Hivi ishatokea situation simu yako imejaa kabisa, yani storage imejaa mpaka mwisho, alafu hauna kitu cha kufuta, okay? Kila ukiangalia kitu ambacho unaweza kufuta hakuna. Apps zote ni za muhimu, picha ulizonazo ni za muhimu, vyote hivyo ni vya muhimu. Hii inatokeaga sana tena, hasa kwa kipindi hiki simu zetu zinahitaji vitu, yani tunafanya vitu vingi na vinajaza sana nafasi. Sasa kwenye simu zetu za kisasa, solution ambazo wamezitoa, kuna simu ambazo zinaingia memory card, okay? Kwamba simu yako kama imejaa unaweza kuongeza memory card, mafaili mengine yakaingia kwenye memory. Sasa hiyo kidogo inasaidia. Sasa kwenye hizi simu za kisasa kuna simu haziingii kabisa memory card, okay? Kwa hiyo solution walilotoa ni nini? Wanataka ulipie cloud storage, yani ulipie storage ya online, una upload video zako na documents zako, ehe, afu kwenye simu yako zinapungua, kwa hiyo inakuwa inakuhifadhia tu. Sasa kuna watu wameenda mbali, hawataki kulipia na hawataki kufuta chochote. Wanachoweza kufanya, mtu anafungua akaunti ya Instagram au ya YouTube ya private, okay? Akishafungua private account, yani hiyo account sasa anaweza anaiuploadia video zake, picha zake na kila kitu, akijua kwamba atazeeka huko, muda wote akizihitaji atazidownload tu mwenyewe, kwa sababu ni account ya Instagram ataiweka kwa bure kabisa. Kwa hiyo ni njia tu ambazo watu wametumia kujiongeza ili kuweza kupata hiyo storage. Lakini kuna wengine wanaweza nunua flash. Mtu simu yake imejaa, anachukua flash yake anaweka kwenye PC, anaunganisha na simu, anahamisha mafaili, then vitu ambavyo ashahamisha anafuta kwenye simu. Yeah, kwa hiyo mwenyewe utaangalia njia ipi ni rahisi zaidi kwako. Follow, like na share. This is Robert Malisa.